Kwa hiyo mdomo, leo mdomo umetawala majumbani. Mwanamme anatolewa ndaro, abakia bibi nsamehe, nsamehe bibi. Mwisho mtu anasema ya Latifu, ya Latifu bibie. Ala, adabu na heshima iko wapi? Mwanamke kashagombanisha wenziwe mtaa mzima, pengine kwa sababu ya watoto tu. Kuna wengine mtoto wake asiguswe, akiguswa kaja juu, watu wanamuogopa kwa kutokana na shari zake za mdomo wake. Hapa mtanitambua, labda msijue mie kama mie kweli kwetu pahala fulani mie mshenzi kweli kweli. Wallahi ya leo hapa hapakaliki hapa leo. Watu dada wangu hebu tulia wana, mswalie Mtume. Sitaki, maana anasema hivi sitaki. Hataki kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Watu wakenda darasa kashawafutinisha wasende madarasani, anataka wapeleke yeye tu. Ana mdomo huyo na hodari wa kupeleka sare majumbani. Ukitaka shughuli yako iwe nzuri, mkabidhi yeye kwa sababu ya mdomo wake. Imekuwa mpiga debe wa shari mwanamke huyo. Hodi hodi hodi, nimekuja babu, mumeo yupo? Mwambie wako weka kuuliza nani. Kitu kama hili litoe toe tu, au muulize umemjia mie, umemjia mume wangu. Maana anauliza mumeo yupo, ili kuna mambo anataka kupachika ya uongo wake. Akijua kama mumeo yupo, ajue design gani ya kusema. Na ukizoea kudanganywa na mtu kama huyo, babu pita wewe, ala hayupo, njoo. Njoo, ala hayupo. Akiingia hapo, basi babu nikwambie kuna kitambaa kizuri, siji kuna dada hivi na hivi. Maana huyo hasemi, anaharisha. Anaharisha bwana. Anasema kama mashine ya benki inahesabu pesa. Kashawafitinisha watu wengi katika mtaa kwa sababu ya madhara ya ndimi yake. Ya ibn Adam, ewe mtoto wa Adamu. Mwenyezi Mungu anazungumza katika hadithi kudusi. Lisanuka, ulimi wako. Lisanuka, ulimi wako. La yastaqimu dinuka hata yastaqimu lisanuka. Haitoweza kusimama dini yako mpaka usimame vizuri ulimi wako. Uache fitna, uache kusengenya, uache bughdha.